Yes, bwana nakuaje? Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News exclusively kabisa tuko na Mbosso pamoja na Mocco Genius. Leo ni birthday party ya Mocco Genius, lakini pia ni launching ya studio mpya ya producer Mocco Genius. Bwana nakuaje?
Safi kabisa bro.
Uko poa?
Niko fresh sana.
Mbosso inakuaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Yes, bwana Mbosso, tumepiga piga story nje pale ukasema kwamba wewe na Mocco Genius hamjaanza leo. Mna miaka 6 nyuma tangu takriban miaka 6 nyuma tangu mmeanza kufanya kazi pamoja. Mimi nataka umzungumzie Mocco Genius. Mocco Genius ni producer wa aina gani?
Moko na kuzungumzia. Nimeona nikupe taarifa mapema hii. Moko ni mshikaji, mcheshi, mfupi. Huyo Moko anapenda urefu. Anatamani siku moja awe sanamu la posta. Hivyo ndio vitu ambavyo nikipata nafasi ya kuongea naye huwa naongea naye. Tuondoe matani yote, ila Moko ni mshikaji fulani, anapenda sana kazi yake. Mcheshi, ni mtu ambaye ukimzingua na kuzingua na mieyusho yake ya kibinadamu, lakini mara nyingi inatokea kwenye nafasi ya kazi. Moja ya kitu ambacho hamwezi kuamini nikiwaambia hapa, sijui kama yeye mwenyewe amewaambia. Ametumia nguvu nyingi na akili nyingi sana kuandaa hii ofisi yake. Wewe huwezi kujua, mimi nipo nyuma yake nafahamu. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka kuvifanya, mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka. Ambaye mimi nataka nifanye hivi na hivi ili nikamilishe swali hili na hili na hili na hili. Ni mtu ambaye tangu aanze sanaa yake aje kuniambia eti ana manager, ana msimamizi, ana mdau ambaye anamsupport nyuma. Ni zaidi ya sisi tu wasanii ambao tunakuja tunafanya naye magoma anaenda. Lakini ameamua kuyaweka maisha yake kwenye muziki. Hakuna watu wengine ambao wanaweza kumfanya Moko kuwa mkubwa au kumfanya Moko akawa producer mmoja mkubwa duniani zaidi ya watu wa media, nyinyi wasanii na wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsupport Moko kwa namna moja au nyingine. Sijui unanielewa nikikwambia hivyo Mchaga. Kwa hiyo mkihisi kuna kitu mnahitaji kushana Moko, interviews, mkihisi bwana kuna tukio ambalo anatakiwa Moko awepo, apewe nafasi. Yaani mimi natamani kumuona Moko kwenye mizunguko mingi. Ajitahidi sana kujitutumua, kabakisha sehemu ndogo sana ambapo tunatakiwa sisi sasa wasanii wake na media kubwa kubwa ambazo tayari mmeamua kutusupport, mtupe nguvu zaidi. Na imani tutafika mbali sana.
Moko, pia kwako miaka 6 kufanya kazi pamoja na Mbosso. Mbosso ni msanii wa aina gani?
Usiogope. Usiogope. Asamani.
Yeah. Na Mbosso ni msanii fulani hivi ambaye pia ana misimamo na kazi yake. Kwanza ni mtu ambaye mnagombana, ugomvi ni kitu cha kawaida kusema ukweli. Yaani kuzingua ni kitu cha kawaida. Mnaweza mkagombana wenyewe mkagombana wewe, lakini ugomvi wake unavyokuwa mnagombana kama dakika 3 dakika 4, mnapiga mabiti mnacheka. Unajua hivyo ndio mnavyofanya. Kwa hiyo kazi zetu sisi tunavyozifanya, sisi tunafanya kazi kama washikaji, lakini tunafanya kazi kama kazi. Yaani tukifika muda kazi ni kazi. Tukifika muda wa masiala masiala, tukifika muda wa misho. Kwa hiyo mtu fulani yuko poa, yuko safi, lakini anasimamia kazi zake, akisema leo tunafanya hiki tunafanya hiki. Akisema kipindi hiki nadili na kitu hiki kitu hiki. Akisema mimi bwana tunafanya wimbo, akisema video yake Madagascar. Yaani atafanya mtashangaa, anambia nimesafiri nimeenda kushoot bwana. Mnaongea video call mpaka. Kwa hiyo mtu fulani ambaye ana dream kubwa, lakini naamini hivi ambavyo anavifanya hivi sasa hivi, yeye vipo anavyoviona vikubwa zaidi ya hivi. Yeah.
Mimi naamini kwamba mmefanya nyinyi kazi nyingi sana. Ni kazi ipi ambayo ulikuwa unaifanya ya Mbosso alafu akawa anakuzingua miusho miusho, labda hatokei kwenye studio session, anakuja labda amechelewa late na vitu kama hivyo, mpaka labda ikafikia time ikakukata unaona kwamba bwana kama vipi gombanie tusirekodi.
Amna, kuna wimbo tulikuwa tunafanya sana, mimi sikuwa na uamini wakati tunauanza. Ila yeye alikuwa ameuamini. Mara nyingi tunakuwa hivyo. Mimi naweza kitu nika nakipenda pia hajakipenda. Ana ngoma yake yeye aliipenda sana. Sasa mimi kila kitu kuliko
Nyimbo imeshafahamu.
wache bwana. Lakini maskini ya Mungu imekuja kunifanyia kitu kikubwa sana, ni Ronga. Kusema kweli mimi mwanzo sikuwa naipenda.
Haya.
Wakati tunaianza mimi niko ate.
Ate. Inaitwa ate.
Ni ate.
Unajua kwenye kompyuta huko tulisave longa.
Si tuseme Ronga, lakini hivyo inaitwa ate. Kwa hiyo hata wakati tunaianza mwanzo, nikaona kama ngoma faili, yani inatuyeyusha, inatupotezea muda tu. Ingawa tusifanye yeye tusimalizie hivi, sio tumefanya tuache. Tufanye ngoma nyingine inatuzingua. Yeye akasema hamna, mimi nahisi kama inaweza ikawa na kitu kikubwa. Kwa hiyo ile ngoma tuliifanya kwa hisani ya Mbosso. Mimi kusema kweli nilifanya tu, sema ilivyoisha alivyo ngoma bi ikashutia video, tunasema tunaenda kushoot tena, watu malizie. Yeah, kwa hiyo tena nakumbuka kuna kipindi alikuwa sijui wako wapi sijui wakati wako Dubai akanipigia simu, dai bwana, hiyo nyimbo bwana nataka imixiwe itoke.
Dubai.
Kwa hiyo hakikisha usiku huu na imix, kesho inapatikana ngoma. Kwa hiyo nilimix usiku, asubuhi ngoma ikauploadiwa, ngoma ikatoka. Yeah.
Mimi nishapata experience ya kuwa na wasanii wa WCB hasa kwenye studio session. Ni watu fulani ambao wanapenda vitu vizuri sana na vitu vikali sana. Hii kwako Mbosso, kuna ngoma ambayo ushakutengeneza labda na MoccoGenius alafu ukaona yani ukaona mashaka nayo hii ngoma hata ikitoka hii haitoboi. Yani tumeifanya lakini haitoboi. Lakini Mocco akawa ni mtu ambaye anakuaminisha sana. Tuipeleke ile dude mjini, tulipeleke dude mjini.
Mimi na vipolo vingi sana kwa Mocco. Vipolo ni magoma ambayo tumeyafanya afu tumeacha. Tumeishia labda verse moja, verse chorus au verse mbili afu kama imesha. Sio kwamba tuziamini. Kuna muda naisiki kama timing yake imepita. Yaani unajua kuna nyimbo unavyoifanya akili yako inakuwa inawaza wakati huo. Mfano, ukiangalia nyimbo kama Quarantine, ukiangalia kabisa kipindi hichi ni cha kwake, yani matukio yaliyokuwepo inaendana nayo. Kwa mimi kuna nyimbo huwa tunarekodi afu nahisi kama zimepita muda wake. Lakini Mocco yake ananiambia bwana hamna, hii kuna muda tutaikumbuka. Kama tuna ngoma yetu tulikuwa tunamalizia juzi, Sina Nyota. Ni wimbo ambao binafsi nilikuwa naonaga kama ushapita. Lakini sasa hivi ndio unatakiwa yani. Si unanielewa? Yaani ofisini wapi viongozi wote wanahitaji kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Haina maana kwamba kila tunavyoingia studio tunatoa hit song. Hakuna msanii wa namna hiyo duniani. Hajawahi tokea. Msanii anaweza karekodi nyimbo wiki nzima, ukarekodi labda nyimbo 7, nyimbo 8, lakini kwenye hizo nyimbo zote usipate hata nyimbo moja ambayo ina faida. Na sio mimi, pengine hata maproducer na wanaweza katengeneza mibiti kibao. Au kuna muda unaweza karekodi usiku mkajitia, bwana dude umeona hilo usiku ule mna mavibe. Asubuhi mkamka mkapigana simu hivi Mocco. Jana tulikuwa tunarekodi kitu gani hichi? Kwa sababu kuna akili mnakuwa nayo usiku. Inatuma kwamba ile dude ni noma. Asubuhi mnavyoamka mna replay mnalisikiliza. Mieyusho. Mimi napenda sana kazi yangu, msumbufu huyu ananijua. Mimi naweza nikasumbua sana kuhakikisha kitu changu kikae sawa. Pia napendaga ni share idea na producer, napendaga producer awe comfortable kuniambia kile ambacho yeye anakifeel. Kwa hiyo hicho kitu nimekipata kwa Mocco, nimekipata na kwa maproducer wote ambao nafanya nao kazi mara kwa mara. Ila Mocco sijui, yani nahisi labda tuna chemistry sana. Yeah.
Hali haijakaa sawa. Mimi nimesikia sikia ni ngoma ambayo imerekodiwa takriban miaka 3 nyuma, lakini imekuja kutoka sijui mwaka huu, nafikiri mwaka huu, okay, imekuja kutoka mwaka huu. Kwa nini imechukua muda mrefu hivyo mpaka ngoma imekuja kutoka mwaka huu wakati imerekodiwa miaka 3 nyuma? Changamoto ilikopo wapi? Changamoto kwako Mbosso ama changamoto kwa MoccoGenius? Ili kwako Mbosso.
Changamoto yake. Usimweke kwenye hilo kwa sababu yeye kazi yake ni kuproduce na kunikabidhi kazi. Kazi tulimaliza mapema sana, lakini kama nilivyokuambia awali kuna baadhi ya nyimbo huwezi kuzitoa kwa kipindi hicho. Kuna kipindi unaona kabisa jamii inahitaji utoe nyimbo kama ni Pepe, Hodari, Tamu, Maajabu. Ukiwapelekea haijakaa sawa unawachanganya. Mbosso, sisi tunapenda utubembeleze kwanza. Lakini ukiangalia kipindi hicho mwenyewe unaona kabisa haijakaa sawa maisha yalivyo sasa hivi unazungumzia. Unaona kabisa ni corona imetuchapa makofi ya uso. Kwa hiyo ukipeleka haijakaa sawa watu wanaipokea. Na bahati mbaya nzuri leo nimetoa video ya haijakaa sawa. Unajua leo ni siku yake ya kuzaliwa Mocco. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria video niitoe wiki ijayo. Nilikuwa na ratiba nyingine kabisa. Lakini nikasema acha leo niitoe iwe sehemu ya zawadi kwa producer wangu Mocco, kwa sababu yeye ndo ka produce wimbo na leo ndio inatoka video yake. Kwa hiyo nasherehekea birthday yake huku nasherehekea kutoa wimbo wangu haijakaa sawa. Ni wimbo wa muda mrefu sana. Kama una kumbukumbu mzuri kipindi tunarekodi ule wimbo Dalini alikuwa analia studio. Alinileta serious, alinileta Queen Darleen. Ukipata nafasi siku muulize. Alinipeleka Queen Darleen studio, kipindi hicho sina gari. Nilikuwa nakaa Sinza hapo nimepanga. Kwa hiyo kanichukua pale studio, kaniacha studio, akaondoka, akarudi tena kuja kunichukua ili anirudishe nyumbani. Akakuta tusharekodi haijakaa sawa, akaanza kuisikiliza, akamwambia da, usipende kuimba hivi mdogo wangu. Kwa sababu nilikuwa naimba vitu ambavyo ndio vilikuwepo kwenye mzunguko wangu wa maisha kwa kipindi hicho. Nilikuwa naona kuna mambo kama yaendi, nimesainiwa Wasafi, afu kama nachelewa kutambulishwa. Yaani kuna vitu unakuwa unalaka navyo afu haviendi. Kwa hiyo ghetto kuna vitu nikanavikosa. Afu kipindi hicho nilikuwa na mtoto mmoja hivi, sijui unanielewa nikwambia mtoto mmoja. Mtoto mmoja something about there, Fongolombo unapajua huko. Kwa hiyo nilikuwa na mtoto mmoja hivi, maisha yanaenda mazuri lakini kama akawaelewi kuna muda. Akanajitoa kwa nafasi yake, anajitoa kwa nafasi yangu, lakini sometimes naweza nikarudi ghetto hivi ghafla. Mimi unajua mwepesi sana kulia mzee. Yaani mwepesi sana kulia ovyo yani. Yaani mimi nikiwa na hasira sana, afu nikiwa siwezi kufanya kitu nalia. Kitu kikiniumiza sana nikiwa siwezi kufanya kitu, yani lazima nilie ndo unakuwa safi. Kwa nakumbuka siku hiyo usiku sana akanisikia, nimeamka nilikuwa nasali sana usiku. Nimeamka nimeswali usiku. Nimekaa peke yangu kana nasikiliza ule wimbo afu nikanalia mwenyewe tena. Kwa sababu mbona mimi mbona mawe naandika fresh yani? Kwa nini sichomoki? Kumbe Mwenyezi Mungu ananiandalia wakati mzuri na sahihi wa mimi kutambulishwa. Leo hii nipo na wewe Mchaga unanioji hivi, nazungumzia na mawe zaidi ya 14 au 15 yanalia mtaani, tunapiga mashow Kenya wapi Makomoro huko. Tushaenda Ujerumani tangu tutambulishwe. Kwa hiyo tayari ni neema za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mimi nataka nipate moment mbili ambayo moja ni positive na moja ni negative wakati mnarekodi ngoma ya Sawa. Nianze kwako Mocco.
Haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Kwako Mocco, moment ambayo ilikuwa very positive kwa Mbosso, alafu mpaka ulipenda kwa kubali, hata kama labda siku alikutia chips mayai nini yani.
Kama hujaelewa positive muulize. Umeona kama inaboa? Ndio ulichonijibu mwanzo hapo. Kama hujaelewa mara positive muulize Mocco. Ah, muulize kwa positive maana yake nini?
Tuondoke lufufu.
Okay. Ah no, muulize huyo.
Unajua kwa sababu wimbo unajua ni wa muda mrefu sana. Wa muda mrefu sana. Lakini kama alivyosema, unajua kipindi tuna rekodi, unajua sasa hivi sio kama labda mimi nina maisha mazuri. Lakini nyakati zinapishana.
Kweli.
Unajua hivyo? Kuna nyakati zinapishana. Kuna kipindi ujue huyu jamaa alikuwa kila neno analotia kwenye wimbo, oh, hatupinduki sisi wote. Kwamba hiyo weka ndo iko iko tunaondoka nacho. Unajua sasa hivi anaweza tukarekodi anasema sasa unafanya nini? Lakini zamani unajua kwa sababu hamna kitu kizuri kama unaimba kitu ambacho kwanza kinakuhusu, alafu kipo ndani yako.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa mfano wewe uimbe nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, alafu jana umetoka kutendwa. Unatoa hit bro.
Inaua sana.
Kwa hiyo kipindi kile yeye alikuwa anaimba nyimbo ambazo zinafanana na maisha yake, lakini alikuwa anafanana na maisha yetu kusema ukweli. Kuna paka analia juu ya dari.
Nakumbuka hiyo. Nakumbuka hiyo.
Kwa hiyo moment fulani hivi ambazo hatuwezi kusahau, lakini mimi sidhani kama kipindi kile tulikuwa na moment ambazo naweza zikakaa ukazikechi labda zina matatizo.
Alafu tulikuwa na imani kwa kila tunachokifanya tunalogwa. Kwa sababu siku hiyo tunarekodi hiyo wimbo, kuna paka alikuwa anazunguka juu ya dari titiko, zikawa zinabanduka zinaitwaje gypsum sikosei. Zikawa zinaanguka ta ta ta. Mocco ameangalia mwanangu, ni watu wenyewe hatuna hata maisha afu tunalogwa. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwepo. Kwa maisha yetu yalikuwa yanafanana. Wote tulikuwa tunatamani kuona mafanikio. Wote tulikuwa tunatamani siku moja kuwa na sehemu kubwa. Mimi nafurahi kuona Mocco kapata ofisi kubwa. Tuna historia nzuri sana nyuma huko. Sitaki kumwahidi kitu gani naweza nikaja kumfanyia mimi siku za usoni. Ila na imani kuna siku Mocco atafurahia ukaribu wangu na utendaji wetu wa kazi siku zote za maisha yetu. Yeah.
Nirudi sasa kwako Mbosso, moment ambayo ilikuwa negative, mbali na hiyo sijui mapaka kupita kwenye nini, moment ambayo ilikuwa very negative, hata kama mlitaka labda kupigana, kuzinguana kwenye studio session yenu ya kurekodi wimbo wa Hali Haijakaa Sawa.
Hapana, kuna kisauti alikuwa anapenda nikiweke kwenye wimbo. Alafu mimi nikaa na kisi kinakaa kikaswida. Ukisikiza halijakaa sawa, kuna kisauti cha juu unasikia halijakaa sawa. Yeye alikuwa ananiambia kipige kwa kisauti, mimi nikaa sikipendi kile kisauti. Ah, mbona kaa tunaghani sasa, kaa tunasoma kaswida. Sio unaelewa, kwa tukavutana vutana. Ilichukua kama nusu saa, kama basi acha niendelee mbele nitarudi baadaye kufanya. Lakini baadaye nilipokuja kukiweka nikawa na kifeel, nikawa nakipenda, nakisikia. Hata kipindi tunafanya acoustic mimi na yeye tunaposti, mimi napiga gita naimba, yeye alikuwa anakifanya kile kisauti. Na kilichangia kwa kiasi kikubwa watu sana kupenda ule wimbo. Sijui unanielewa nikikwambia hivyo. Yeah, kwa huwa hatukosani, hatugombani, hatufikia hatua kukunjana, kupigana. Ila kila mtu huwa anamkata mwenzake. Tunaweza tukajibizana upumbavu tu. Kila mtu akamlia mwenzake buyu kada dakika 3 tukafanya kazi serious. Alafu tukaendelea. Yaani hiyo inatokea. Yeah, popote yani inatokea.
Mbosso, Young and Rich.
Hapana.
Ulisema mwenyewe kupitia Instagram yako umepost ndinga.
Zile zimekuchezesha.
Yeah, ngoja kwanza, Young and Rich. Unatamani siku Mocco ifikie hatua ya kuwa young and rich kupitia wewe?
Sitaki kupitia mimi. Mimi sitaki kumpa mafanikio Mocco. Mimi natamani afanikiwe kupitia career yake ya maisha yake. Ukisema kupitia mimi, maana yake mimi natakiwa nimfanyie vitu Mocco. Hiyo haiwezi kuwa kwenye maisha mazuri. Rafiki mzuri yule anayekufundisha jinsi ya kuvua samaki, sio anakupa samaki ukakange kwa kule. Mimi nampenda Mocco kwa sababu yeye mwenyewe anapambania samaki wake. Kwa hiyo mimi nikija nakuja kama aidha niwe mnunuzi wa samaki au mkaangaji wa wale samaki. Sio, unanielewa? Huo ndo rafiki mzuri.
Mocco, mimi nataka umue leo Mbosso. Kama kuna ngoma yote ambayo mshawahi kufanya ya kulipa, leo iweke wazi ngoma gani?
Mimi Mbosso bwana, kusema kweli, hela nipagie. Napewaga hela sema sipewagi na yeye.
Oh.
Kwa hiyo nikisema kesi ya malipo, yani kesi ya yeye hata si, yani si kama inamhusu. Sema tu ni kwamba sasa hivi tupo kwenye mikakati fulani hivi tunaikaika sawa. Kwa hiyo ikiisha pia tutaizungumza. Lakini kwa yani mimi sina dini naye, sijai kumdai. Unajua mimi ni moja ya watu.
Labda ngoja mimi niende sawa.
Ngoja tulia, tulia, tulia.
Wewe sio mwongeaji. Basi ungefungua koti.
Tulia. Sawa, mkuu kama ni mind fulani hivi. Unajua bro, wewe kitu kimoja. Umeona mimi hapa? Mimi sitaki kujisifia kama mimi ni producer ambaye nalipwa vizuri. Sitaki kujisifia hivyo. Lakini moja ya producer ambaye kwanza sina kesi na mtu. Sina madai na mtu. Lakini toka nimeanza mpaka sasa hivi sina muda mrefu. Vitu vyangu mdogo mdogo vinaenda.
Sababu mimi nimeanza nimenunua mic, nimeanza kununua mic, unanunua mic unaweka ndani, unanunua hiki unaweka ndani. Yaani unaviunga vile. Unaviunga, ujue umeviunga, umeviweka mpaka mmoja umenunua gari, hata kama itakuwa gari ya milioni 1, umehaso sana ujue. Kwa hiyo imeenda mpaka nimebadilisha gari, si nimejenga studio ya kwanza, nimebadilisha studio. Kama ingekuwa muziki hawanilipi, wangekuwa hawanilipi, sidhani kama leo tungekuwepo hapa. Yeah. Acha endelee sasa mlevi.
Na wewe kuna lipi la kusema kuhusiana na ile?
Kazia hatukuwahi kuwa na system ya malipo ya papo kwa hapo mimi na Moko. Yaani hatujawahi kutokea bwana ukimaliza hapo hapo changu. Hatujawahi kuwa hivyo. Mimi na Moko tunaishi maisha tofauti sana na hatukuwahi kukaa sana kwenye system ya biashara. Tena mara 10 hata mimi mara mwisho nikuja kuambia mimi mwenyewe. Nikwambia bro, hebu tujaribu sasa kuwa kwenye system ya biashara. Kwamba nikija nikifanya kazi nikupe lako hapo hapo, siku unaonikabidhi kazi nikupe. Yaani Moko anaga hizo itikadi. Mimi naweza nikasafiri nikaenda zangu kwa Makomoro nini. Nikirudi Moko napitia basi hapo. Nilichokuwa nacho nitampatia. Anaweza akaja, mwanangu leo nina mchongo unao, nitampatia nilichokuwa nacho. Naweza nikaja nikamwambia Moko, leo mwanangu nina ma feeling, nimepigwa tukio moja na shemeji yako, nataka nirekodi. Atanipa session. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa nafasi hiyo. Ila sasa hivi tunakuwa, biashara imekuwa, corona kila mtu imemfundisha, tunatakiwa tukae kwenye system nzuri ya biashara, kila mtu aione hela yake kwenye njia nzuri. Kuna imani hilo linaweza likawa zuri na bora zaidi. Hatujawahi kugombana mimi na Moko kuhusiana na hela, kwa sababu sijawahi kukosa kumlipa hela yake. Ila hatujawahi kukaa kwenye system bwana hapa kinanuka. Hajaifikiaga huko. Yeah.
Leo ni siku special sana kwa Mocco Genius. Hujatuweka wazi bwana, umemwandalia nini Mocco Genius? Sisi tuliona Rayvanny pia kutoka ngoja, tuliona Rayvanny kutoka WCB. Alimtia nani Estukizi, alimzawadia sawa.
Alimzawadia. Pia ni kauli mbaya.
Sawa, alimzawadia Makex. Wewe unafanya nini kwa Mocco Genius?
Moko, mimi tangu nikujue, sijui wewe unapenda kitu gani kwenye maisha yako. Wali, maharage, yani vitu ambavyo tunaviona bwana, unapenda nini? Yani natamani nijue unapenda nini. Nipo hapa leo kichako niambie.
Mziki tu.
Mziki. Chombo gani ambacho unatamani ujifunze ukijua ukipige?
Mimi natamani vyombo vingi sana nivijue.
Kimoja tu ambacho kinaweza kaja kichwani kwa haraka haraka.
Sana sana labda gitaa.
Basi mimi nitakuzawadia gitaa.
Kitu kikubwa sana kwangu pia.
Au hujapenda? Ndio kaniambia nataka mziki, kwa lazima nicheze kwenye mziki wake. Sasa yeye anataka mziki, unaenda kumpa tena mpira wa miguu.
Lakini mimi naomba kuna kitu kimoja nikizungumza, sorry, lakini mimi ninavyodhani so, wakati wa mtu akiwa labda kwa mfano mimi nina birthday, haimaanishi kila msanii nirekodi naye anatakiwa aje na zawadi kwa sababu kuna mtu alimpa mtu zawadi. Hapana. Mtu anatakiwa atoe zawadi akiwa yuko kwenye utayari wa kutoa zawadi. Sawa. Sawa sawa mtu kwambia mbona wenzako wote wameoa afu wewe hujaoa? Kumbe wenzako wameoa kwa sababu walijipanga na walikuwa tayari kuoa. Wewe unamwambia wewe kwa sababu rafiki zake wameoa waliozaliwa mwaka mmoja. Mwenzako pia wa 93, wa 93 wameoa, mtoto wa Mama Juma ameoa. Wewe vipi? Mbona hatukuelewi? Ina maana hapo akioa ataoa kwa sababu mama akasema nioe. Sio, unaelewa hivyo? Kwa hiyo
Sasa kwa nini wewe unataka kuoa?
tulia mtoto mdogo. Kwa hiyo cha kufanya bro, unajua isitokee eti Mbosso ampa Moko paso.
Wajue kama unaoa. Alafu kingine zawadi.
Anataka kitu kikubwa huyu mwenzenu, kwa mwacheni.
Zawadi ilivyo, kila mtu ana system yake ya maisha ya kumfanyia mtu wake wa karibu kitu anachokipenda. Haiwezi kuisha siku ya birthday ya Moko mimi nisimpe zawadi. Hiyo haiwezi isha. Yaani haiwezi kupotea yani. Lakini haina maana mimi zawadi ambayo nitataka kumpa Moko nikaamua sasa, ningeitaka muifahamu nyinyi zawadi gani nampa au ningetaka niwape. Ningeonesha tu kwamba sasa nampa Moko zawadi fulani. Sijui unanielewa hapo? Okay.
Haya, Mbosso, mwisho kabisa tukiwa tunamalizia siku special ya Mocco Genius, hebu mpe maneno yote ambayo unatamani kumwambia Mocco Genius.
Da, bro, kwanza naomba nikuulize maswali matatu leo hapa. Alafu ndo tuendelee. Kwa nini unapenda sana kula mabamia peke yake?
Kwa sababu mimi hapa kuna wakati naoga napata matatizo ya mifupa na nyuma kwa sababu nakaa chini muda mrefu, naweza nikaa asubuhi nikaamka mpaka, yaani ningeweza nikaa asubuhi, chakula nikaletewa, maji nikaletewa, nikakaa labda saa 9 saa 10 za usiku. Kwa hiyo tunashauriwa watu ambao tunakaa chini muda mrefu kwa sababu still ni vijana, hatufanyi mazoezi mara kwa mara, tule vyakula asilia. Ndio maana napenda kula vyakula ambavyo vimechemshwa chemshwa tu.
Bamia ni chakula asilia.
Hasa bamia unaitengeneza kwenye kiwanda.
Kwa nini asilia ni lazima ifuke? Okay, kitu ambacho natamani kumwambia, si ndio? Cha kwanza napenda kumshukuru kwa muda wake na wakati wake. Muda ujue ni una thamani kubwa sana kuliko pesa, kuliko kitu chochote, na napenda kumshukuru kwa muda wake na kila kitu alichokifanya kwenye safari yangu ya mziki.
Tumetokea mbali sana mimi na yeye. Japokuwa pengine kuna watu wengine wametoka nao mbali zaidi yangu mimi. Ila kwangu mimi katika maproducer ambao nimetoka nao mbali, naweza nikasema Mocco yeye ndo kaishikilia ile kwamba ni maproducer ambao nimetoka nao huko. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi yake na imani tutaendelea kufanya kazi nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Bado mapema sana, hii ni 2020. 2020 wengi watu tulikuwa tunategemea ni mwaka wetu ambao tutafanya makubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunaamini mwaka Shufwa ni mwaka ambao una mafanikio makubwa sana. Mambo hayajaenda vizuri sana kama vile tulivyotaka. Mimi mwenyewe nilikuwa na vitu vingi vya kufanya lakini bado havijaenda vile. Hongera bro kwa kufungua studio yako. Sasa hivi na imani tutafumua magoma mengi zaidi tukiwa hapa. Pia hongera kwa kupata, kwa sababu awali kusema kweli tulikuwa tunakaa sehemu ambayo tunajibana bana kweli, ni sio Mungu pale tunaingia, lakini unawaza damu hapa majirani wanatuona sasa wasanii hao hapo. Lakini hapa sasa hivi tukiingia tumeingia kama shimoni tumejificha. Kwa hongera sana kwa hayo yote. Mungu akupe umri mrefu zaidi. Nafikiri sasa hivi ni wakati sahihi sasa wa kutia mawe juu ya mawe juu ya mawe juu ya mawe. Yeah, yangu.
Eh bwana, mimi nashukuru kwa time yenu.
Karibu sana bwana Mchaga, tukuhudumie.
Utanihudumia nini? Yes, tulikuwa na Mbosso pamoja na MoccoGenius. Leo ni siku special sana kwa MoccoGenius, lakini pia Mbosso alikuwepo hapa kama sehemu ya kumbless mwanaye katika siku hii special. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Eh?
Gari yake ipo nje. Mbona mniangalia?
Aina gani?
Hataki gari sasa, mtu ataka gita. Nimemwambia Moko rudisha gari yadi. Rudisha gari yadi. Moko anataka.